Ndugu mpenzi mtazamaji, kupitia Didas TV, kwa mara nyingine tena tumekutana kwa siku ya leo tukiwa katika mandhari mazuri hapa na tukiwa na mgeni wetu kwa siku ya leo, na kama tunavyojua kila panapojitokeza swala lile ambalo labda tunataka kuwahabarisha jamii, lazima tukutane. Na kwa siku ya leo kabisa tumefurahi sana kupokea mgeni na atakwenda kujitambulisha baadaye. Kama kawaida, mimi kwa jina langu ni Omar Binduku Obi, ambaye mara nyingi najiita mwanaharakati wa Buffalo. Ndugu, karibu sana.
Asante sana.
Mungu akubariki daima.
Okay, asante sana.
Watazamaji labda watataka wajue tunaongea na nani. Karibu.
Okay, kwa majina mi naitwa Kiza Damasi maarufu kama Baba Flora.
Kiza Damasi,
Ya, nashukuru sana kwa mara nyingine tena tumekutana.
Karibu.
Asante sana.
Ya. Sasa ndugu mpendwa wa mtazamaji, kama unavyojua kwa sisi tunaoishi hapa Marekani tukiwa katika kipindi hiki cha mavuno, wengine wanaita hivyo, lakini sisi tunajua tax. Sasa kuna mambo mengi ambayo tunasikia kwenye jamii zetu, basi sisi tunaposikia hapo kama vile wanaharakati na kupitia Didas TV inakuwa ni vizuri kwetu kuja ili kutaarifu watu lipi ambalo labda tunaweza tukachangiza sisi wote ili tupate kujifunza zaidi, na hususan kwa siku ya leo tena tunakuja kuongelea mambo haya ya tax. Kama hapo siku za nyuma tuliongea na moja kati ya vijana ambao wanatumika hii kazi ya tax. Kwa hiyo mwalimu, takukaribisha labda utuambie kwa mapana na marefu kuhusiana lile ambalo labda ulitaka kuambia jamii, na pale panapokuwa na maswali basi tutakwenda kuuliza. Karibu.
Tunachokifanya hapa ni sijui niite ni ushauri, kwa sababu unaona katika jamii kila mtu anamtegemea mwingine, so sio vizuri sana mi naweza nikakaa kwangu nakula na kunywa nalala, alafu jirani yangu anaumia pale, sio vizuri.
Ndio. Anaumia, yes. Yeah.
Kwa hiyo inabidi tuwe tunaeleweshana kile ambacho nakijua unaniambia, kile ambacho nakijua nakuambia, ili tuweze, lengo letu ni nini? Kuboresha.
Kuboresha.
Au muda mwingine kuna kwenye jamii kuna watu ambao sisi tunawaitaga ni wabishi, lakini kwa upande wangu napendaga sana kuwaita wapinga hoja.
Wabishi. Wapinga hoja.
Sababu gani? Huwezi kunijia mimi na kuniambia hiki ni moja mbili tatu, wakati pengine hicho kitu na mimi nakifahamu,
Ndio. Ndio.
alafu nikibisha unaniita mimi ni mbishi. Hapana, natakiwa kupinga hoja yako, alafu nitakuelewesha na wewe unanielewesha mpaka tunafikia kwenye nini, suluhisho.
Suluhisho.
Ya. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kama tu utangulizi. Na kuna swala lingine hapo ulisema eti ni kipindi cha mavuno. Hapana, hiki kipindi cha tax return sio kipindi cha mavuno.
Kweli.
Kwa lugha nyingine tunaweza tukaita ni kipindi cha ukaguzi, kwa sababu si kila mtu ambaye anapewa ile refund.
Ukaguzi.
Kuna wengine wana file tax, alafu baada ya mahesabu inakuja kuonekana kwamba yeye hakulipa tax ambayo alitakiwa kulipa. Kwa hiyo anatakiwa tena kuongeza zingine juu ya zile ambazo alizilipa ili waweze kuendana na serikali vizuri. Kwa hiyo ni kipindi cha uchunguzi. Kwa mfano Bwana Damasi, mwaka huu uliingiza pesa ngapi? Niliingiza dola 10,000. Na ulilipa ngapi? Nililipa 200. IRS anaangalia anasema hapana. Kwa 10,000 hapa angalau ungetulipa hata 500. Kwa hiyo Damasi, kwa hii 200 tushaipata, ongeza ingine 300 bwana, ni haki ya serikali ya Kaisari.
Wow, ndio maana labda inafikia kwa wale ambao labda ni masingo anapotumikia pesa za mwaka kuliko kujaza aidha kipindi anapojaza inafikia kipindi tena anaambiliwa arudishe pesa.
Yes. IRS kazi yao wenyewe hiki kipindi wanapenda kujua ni pesa ngapi zenye uliingiza. Alafu haki yao uliwapa ni kiasi gani? Je, kinaendana na kiwango chenye ungetakiwa kulipa?
Au uliwapunja. Unasikia eh? Na wakigundua kama mfano uliwapunja, hapo sasa inakuja kutokea, kwa nini huyu mtu hakulipa hizi pesa za kuenea? Wanaangalia sasa, je, huyu mtu ana gharama gani? Wanaenda kufaili ya Damasi, wanamkuta Damasi mfano ameklemu watoto wawili, Ambao kisheria au watoto kisha claim mtu au kama mtu ni dependent, ina maana ni mtu mwenyewe anaishi kwa ajili yako, kula, kunywa, kulala, kuvaa pamoja na shughuli zingine.
Watoto wawili.
Kama mfano akikuwa na tatizo shuleni, wewe ndo unakuwa unasimama pale mstari wa mbele. Akikuwa na matatizo hospitali au kama ana appointment nini, unampeleka. Wanaangalia sasa, huyu Damasi hakulipa taksi ya kuenea, lakini ana gharama gani nyuma yake? Unaona?
Wow.
Ya, hapo sasa ndo wanafanya mahesabu na kuona kwa hizi gharama zenye Damasi iko nazo, hata hizi 2,000 zenye alitulipa tunatakiwa kumpatia na tumuongezee ingine kidogo kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kumsapoti ili angalau maisha yake.
Wanakupa kama favor hivyo.
Yeah.
Oh, asante kabisa.
Unaona, ndio maana ninasema si kipindi cha kuvuna, sababu si kila mtu anavuna. Single sasa anaathirika kivipi? Yeye hana gharama.
Masingo hapa tunasikia?
Yeah, single hana gharama. Kwa hiyo yeye anatakiwa kulipa sana ili hizo pesa ziende kusaidia wafanyakazi wa usiku.
Wafanyakazi wa
Yeah. Yeah, ndio hivyo.
Ndugu mtazamaji, najua hili labda ulikuwa ulijua, na kuna misamiati aidha sentence ambazo labda tunazitumia kwa bahati mbaya, aidha kwa sababu ya kutokujua haya mambo vizuri. Ndio maana kwa sababu ukipita ndani ya vijiji hapo unasikia kipindi cha mavuno, kipindi cha mavuno, lakini umesikia hapa sio kipindi cha mavuno, ni kipindi cha ukaguzi. Na ndio maana kama ulivyosikia hapa mshauri wetu ambaye labda amekuja kutuambia na ametuelezea vizuri sana. Sasa labda mimi nitakuwa na baadhi ya maswali ambayo labda nitakwenda kuyauliza kulingana na hayo maswala vile vile. Siku ya leo labda tutataka tujue zaidi sana. Tumesikia lile swala la mtu anaweza mtoto mmoja anaweza akajaziwa na wazazi wawili. Kipindi labda tulipofanya mahojiano na moja kati ya wanaojaza, yeye amesema kwamba mtoto anaweza kajaziwa kipindi kile anaishi na baba kwa miezi 6 na huku mama anaishi naye kwa miezi 6. Sasa swali kidogo tu labda hapa kwa kutaka kujua zaidi, je, hivi serikali inajuaje mfano kama huyo mtoto labda hivi ameishi na baba kwa miezi 6 ili mpaka apewe hizo pesa, aiza mama? Sijui kama umenielewa vizuri hapo.
Okay, ndio nimeelewa vizuri sana na ni kitu ni somo mojawapo katika masomo ambayo ukienda kusomea kwamba we ni tax preparer lazima utalipitia. Ya, ni kwamba ili kwanza mfikie kukubaliana hivyo, asilimia kubwa ni watu ambao yani mmepelekana hadi mahakamani. Mahakama ikaamua kwamba wewe utakuwa unaishi na mtoto miezi 6 na mwingine atakuwa anaishi na mtoto miezi 6. Alafu kuna wengine wanaamuliwaga wewe utakuwa unakaa na mtoto kuanza Jumatatu hadi Ijumaa, lakini siku za weekend mtoto atakuwa anakaa kwa baba yake mfano, sababu hapo wanafavorize sana wanawake.
Wanawake, oh.
So mkishakuwa na nani kama hiyo, wakati wa tax return kila mtu atajaza ule mtoto kama dependent wake. Lakini IRS kama IRS kulingana na ile kuko agreement yenyewe mnatakiwa kufanya pale, aidha natoka kukoti au mtasaini nyewe wazazi wawili ili kuruhusu mmoja tu ndo apewe refund ya mtoto na mwingine ataclaim tu mtoto kama dependent, lakini hatapewa ile refund.
Ha, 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 ha. Kumbe tumesikia hapo, labda unaweza ukadhani mimi kwa sababu nina mtoto huko, kwa sababu kuna wengine labda wanaweza wakaelewa vibaya katika maongezi.
Kwa sababu anaweza akajikuta labda kumbe njoo hivyo mimi nina mtoto, hata kama kwa sababu kuna mzazi wa kiume anaweza kuwa na social security ya mtoto ndani ya simu yake, lakini kumbe yeye hajaruhusiwa kujaza huyo mtoto, lakini kumbe anaona tu ajaze, na inakuja kuletea watu matatizo. Lazima tuwe makini sana, na unapokwenda kwa yule anayekujazia, lazima haya yote maswali uyaulize kabisa kinaga ubaga. Sasa
Na kabla hujaendelea, hilo ni swala lingine ambalo tunatakiwa kuelewesha watu wa community zetu.
Kukuwa makini na
Kuna, sijui kama itakuwa kwenye maswali yako ya huko nyuma, lakini kuna watu ambao wanafanya mistake nyingi sana, zaidi sana wakati wa kufanya nini, wa kujaza watoto.
Watoto.
Kuna wale ambao anajaza mtoto ambaye sio wa kwake. Inajulikana kisheria kabisa, sio kosa.
Okay.
Yep. Inajulikana kisheria sio kosa. Lakini sio kosa kivipi? Mimi nina mtoto.
Ndio.
Halafu huyo mtoto huyo kulingana na majukumu yangu nimempa mwanaharakati hapa hawe kama emergency contact wa ule mtoto sehemu zote zile zenye shuleni na hospitali.
Ndio. Okay.
So wakati unaenda kujaza tax wanakuuliza umeishi na huyu mtoto, kwanza relationship yako kati ya wewe na mtoto, mna mahusiano gani? Sisi kuna kitu ambacho tunasemaga, lakini kiukweli hapa Marekani kimepewa jina lingine tofauti. Mfano, mimi nina wadogo zangu mimi. Wadogo zangu kwa mila yetu, ule mdogo wangu wakimuuliza, mfano kama iko na mtoto wangu wakimuuliza huyo ni nani yako, utasikia eti ni mtoto wangu.
Mtoto wangu.
Ni mtoto wa kaka yangu. Sasa ukienda kwa mtu mwenyewe hajui
Utamaduni wetu,
utamaduni wa Kimarekani, ukimuuliza huyu mtoto ni mtoto wangu huyu, mtoto wa kaka yangu huyu.
Okay.
Eh? Au mwingine anasema ni mtoto wangu. Ule prepare moja kwa moja anasema ule ni son.
Okay.
Wakati angesema ni yeye mtoto angesema eti hapana, mtoto anatakiwa kusema huyo ni uncle wake.
Uncle? Okay.
Ni nani, nephew au niece kama ni mwanamke.
Okay. Ndio.
Unaona eh? So hapo IRS anaangaliaga sababu rekodi za masomo, rekodi za hospitali ijapokuwa zinafika kwa IRS kwa kuchelewa, lakini wanazipata kule.
Okay.
Unasikia eh? So zikifika kule inaonyesha kwamba huyu mtoto Damasi baba yake ni Kiza.
Ni Kiza.
Sasa hapa kwa nini kwa faili ya mwanaharakati anasema eti ni mtoto wake?
Anaonekana
Unasikia? Au huyu mtoto aliishi na baba yake mwaka mzima. Kwa nini mwanaharakati mwenye anaishi kwa hii adresi anasema eti yeye ndo ameishi na Kwa hiyo tuwe makini sana wakati unajaza, angalia relationship.
Anaonekana ndio baba wa mtoto?
Wewe sio baba yake mdogo, wewe ni anko wake. Na ule sio son, ni nephew.
Nephew.
Ni mwipo wako. Unaona eh?
Okay.
Ya hicho kitu inabidi tukiangalia.
Hiyo ni pointi muhimu kabisa.
Na kuna swala lingine nilisema la income pamoja na watoto. Kuna watu wengine hata kama umejaza watoto ku faili yako, inaweza ikafikia usipewe refund.
Ndio.
Ina maana umeingiza kiwango cha juu cha pesa na ijapokuwa una gharama, zile gharama zinakutosheleza kabisa.
Okay.
Na inafikia wengine amejaza watoto lakini pia tena analazimishwa kulipa ada kulingana na pesa zenye uliingiza.
Kulipa. Kweli kabisa, hiyo pointi nzuri kabisa, na hii pointi najua kila mtu anatufuatilia hapo, sio kwamba eti kwa sababu umejaza, kwa sababu uko na watoto alafu utapata pesa. Inalingana income yako, pesa zako ulizotumikia.
Na kama ushajaza baadaye kitu ambacho tunaongea hapa ukahisi kwamba kimekugusa, kuna makosa yenye ulifanya kabla hujaanza kupigwa faini na IRS, unaweza ukaenda kwa ule preparer ukamwambia tu amend ile tax yangu, kuna kitu chenye tulituma lakini kimeenda vibaya, tunatakiwa yeah, sio kucancel, wanafanya kitu Yeah, wana amend, yeah, ile tax.
Kimeenda vibaya, anaweza akacancel. Amendment. Najua hapa mshauri wetu amekuja kutuelezea mambo mazuri sana, na hasa kwa wale ma tax preparer.
Hili swala limekuja kujitokeza kweli kwa watu wengi, na ni swali ambalo limeulizwa na watu wengi. Yule anayekwenda kukujazia ameongelea vizuri hapa, uhusiano wetu sisi huko Afrika na wenzetu ni tofauti. Mimi mtoto wa Auguste anayenijazia asiandike kule aseme mimi ni mtoto wangu kwa sababu eti kwa sababu sisi njoo kwa wenzetu ni tofauti kabisa.
Eti ni mtoto wa mdogo wako.
Ule ni mwipwa kabisa. Tumeshukuru sana kwa hilo. Kuna pointi ya kuhusiana na masuala hii ya kujaza. Mtu alitoka Afrika ni aidha tuseme watu walitoka Afrika ni mme na mke. Wanafika hapa Marekani, wanaanza kuchapa kazi. Taksi yao ya kwanza wote wanajaza kwa pamoja, taksi ya pili hivyo hivyo. Baadaye wanakuja kusikia kwa watu wengine, hapana, kwa nini mnajaza kwa pamoja hivyo?
Mbona wenzenu wanafanya hivyo?
Mnajinyima hivyo, kwa nini eh?
Okay,
Hilo swala hilo sijui kama utatuambiaje hapa.
Kwanza huo ni wizi.
Ni wizi.
Ya, ni wizi kwa sababu ya kusema lugha eti mnajinyima. Unaona? Ya, ni wizi.
Tunasema sisi kwa sisi.
Ya, ni wizi kwa sababu hiyo kisheria kabisa ni fraud.
Okay.
Lakini inatokea kwa sheria za hapa Marekani inaweza ikatokea mme na mke wakakosa kusikilizana kwa mambo fulani ya pesa. Na kwa sababu serikali ya Marekani inaelewa hicho kitu moja kwa moja, wana haki ya kila mtu kusema okay, tuko pamoja, tunaishi pamoja, sawa, lakini tuwekeane mipaka. Kitu pesa kila mtu aanze jua kivyake, ila tutakuwa tuna share zile gharama. Wewe utaanza kugharamia watoto na mimi nitaanza kugharamia watoto, na ikifika siku ya kulipa rent kila mtu analeta nusu nusu, tunachanga tunalipa.
Ya watoto.
Lakini mambo ya kuchangia pesa sitaki, kwa sababu we mwenzangu kuna moja mbili tatu hapo.
Kila mtu kivyake, ayo.
As long as kila mtu iko nafanya kazi, mnaruhusiwa kufanya hivyo.
Okay.
Lakini kwa kusema lugha ya aseme tunajinyima, hapana, hiyo ni wizi.
Maana yake ukiamua wewe na mume kujazia kwa pamoja, ni makubaliano yenu na ni vizuri sana, lakini kwa wengine mtakubali hilo?
Ndio vizuri sana yeah. Ya, kama kuna matatizo, mfano kuna mmoja mwenyewe matumizi yake ya pesa sio mazuri, inasababisha ugomvi kila siku ndani.
Sio mazuri,
Yeah.
Inaumiza sana kweli.
Hatuhamasishi kwenda kuleta vurugo manyumba ya watu, lakini tunaonyesha tu sababu hapa tunaambiana kweli na kushauriana.
Na kwa kuwa tuko na mwanaharakati, ndio kazi yetu ya kuhamasisha, kuelimisha na kutetea pale panapokuwa na jambo fulani kwenye jamii fulani.
Yeah.
Tuongelee na hili swala la malipo. Tumepata malalamiko mengi na labda inaweza kuwa ni moja kati ya bahati kuwa na wa kufanya hii kazi, labda maisha kwao ni wengi, labda siku zapo nyuma walikuwa labda ni wachache. Kwenye swala la malipo liliongelewa zaidi sana. Mtu pale anapokuwa amejaza, tunaweza kuna utaratibu gani wa mtu kulipa zile pesa za baada ya yeye kumaliza hiyo kazi? Karibu.
Okay, kuna lugha zile za kampeni ya biashara.
Kampeni za biashara.
Kampeni za biashara. Eti mimi ukishanipa dola 150 basi.
Basi.
Ya, hiyo sio vizuri.
Ndio, sio vizuri.
Ya, sio vizuri kwa sababu ukishaniambia eti ukinilipa dola 150 njoo basi, ina maana ukiniambia nitapata dola 9,000 na nitaona zile 9,000 zina ringi kwenye akaunti yangu.
Kwenye akaunti yangu. Okay?
Ya. Hapo tunataka kuelimishana kitu.
Ndio, tuwe makini kabisa.
Wakati mtu anakufanyia tax return, mimi mpaka nifikie kuanza kufanya tax mwaka 2018 niliwahi kuenda kwa mtu, tulikuwa na mke wangu, tukampa karatasi zetu zote na tulikuwa na watoto, lakini akasema eti inaonekana kule hatutapata hata dala moja.
18.
Tukashangaa sana, na mpaka hivi najiulizaga sijui ni fenomene gani yenye ule mtu alitumikisha, si hapa hapa Buffalo. Tukaenda kwa mwingine akatufanyia vizuri.
Ndio.
Mwaka uliofuata sasa Tukaenda pale pale tukafanyiwa tax, nikapewa nani kibarua kwamba okay, ndugu Damasi, tumeona tax yako, tuko tayari ku refund, lakini kwanza tunapenda proof ya kuonyesha imesemekana hapa eti we unalipaga tax za nyumba, sijui vitu gani nini na nini na nini na nini vya uongo.
Vya uongo.
Yeah. So mi kuona vile, kusema kweli kabisa, sikumwambiaga ule mtu anijazie kitu cha uongo, sababu kwanza shuleni kwenye tulikuwa tunaenda wapi, hata wakati tunafika tulikuwa tunaambiwa kabisa kujaza vitu vya uongo kutax fraud, na inaweza ikasababisha kufungwa, kufungwa jela, alafu na kufungiwa tena usifanye tax kwa zaidi ya miaka 5. Yeah. So mi sikumwambiaga nijazie hiyo, lakini yeye kama yeye alionaga ajaze vile ili kutaka kunivutia nione kama kwake watu wanapata pesa nyingi.
Wanapata pesa nyingi. Ya.
Hilo nalo tuwe makini Eh?
Tutalia wengi kweli mimi.
Yeah. Kuna wimbo mmoja wa nani wa Katolika wanaimba, ni heri kula chakula cha sombe na usalama kuliko ng'ombe mnono na chuki.
kuliko ng'ombe
Unasikia? Atakujazia leo, atakujazia mwaka kesho, baada ya miaka ngapi
na unakula pesa vizuri kabisa. Kibarua kinakuja.
Kibarua kinakuja. Kwa sababu watu wengi wanafikiria pengine wafanyakazi wa IRS wanafanyaga tu kazi hiki kipindi cha tax na hapana. Kila siku kama jinsi wewe uko nalala kila siku, unakula kila siku, na wenyewe ndio kazi yao.
Ndio maana ulisema ni kipindi cha kuverify.
Yeah. Unaona? Kwa hiyo tax inaanzaga, mfano mwaka huu wamefungua milango tarehe 26 za mwezi wa kwanza, Ndo wameanza kupokea tax na watafunga tarehe 15 mwezi wa 4.
Za mwezi wa kwanza. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo huu muda wote hivi mnapewa kufanya nini? Kufaili tax. Ikifika mwezi wa 4 tarehe 15, ina maana hapo wamefunga.
Wamefunga.
Wanaanza fanya nini sasa? Kushughulikia zile mchakato sasa wa kutoa marefund. Ijapokuwa wengine wanakuaga washapata, sababu kipindi cha kufile tax mpaka kufikia kupata yako refund inakuwaga ni siku 21.
Pata ya
Zaidi ya wiki 3.
Zaidi ya wiki 3.
So wenyewe pale wakishapana hizo refund, kazi yenyewe wanafanyaga sasa kila siku ni kuenda wanapitia zile nani tax. Sijui kama ushawahi ku experience, mimi nishawahi ku experience hivyo vitu. Niliwahi kushtukia hivi natumia nani sheke na IRS.
Check.
Nikasoma wakasema okay, baada ya kupitia mahesabu ilionekana eti tulikupa pesa za kidogo. Na ile haki yako njoo hiyo yenyewe tunakuongezea.
Mimi sijawahi hiyo kazi.
Ya, kuna wengine, kuna watu wengi washapataga sheke za hivyo. Wanafikaga hata pale nani ya dukani kwangu. Mbona nimepewa nani sheke?
Nimepewa zingine tena.
Nasoma hivi, ya hizo kula ni za kwako. Hazina shida yoyote. Unaona? Hicho kitu kinatokeaga. Na kuna wengine wanatumia barua no, pesa zenye tulikupatia ni za mingi. Au kufanya bwizi, lakini mahesabu yalipita vibaya, turudishie pesa fulani. Hiyo nayo ina nani?
Na hivyo ushanunua vipi sasa?
Ya, unaona? So hivyo vitu vyote tunafanyaga nini? Tunavipitia. Sasa tulikuwa kwa kipengele cha kuhusu mambo ya malipo.
Cha kuhusu hiyo malipo ambayo labda
Mimi niliwahi kujazia 2019, nikaenda kwa IRS nikawaambia, kwa sababu nilienda kwa ule prepare. Nikamuonyesha ile barua, akanijibia yanakuhusu haya. Nikajiuliza kwa nini unijibie vitu kama hivi? Alafu tena na jeuri sana. Unasikia? Basi nikaenda kwa IRS mimi mwenyewe. Unajua kuweka appointment kwa IRS ni issue.
Issue.
Yeah. Nikapiga simu zaidi ya mara zaidi ya wiki. Mpaka kwenye nilikuja kufanikisha kuweka nani appointment ilichukua muda kweli. Nikaenda pale nikawaambia okay, niliona hii barua lakini kusema kweli mimi sikusema hiki na hiki na hiki na hiki. Hata hizi information sijui account ya benki nini na nini ziko huku sio za kwangu. Ni za ule nani, ni za ule prepare. Kwa hiyo ukweli wa mie kabisa kuna moja mbili tatu hivi na hivi na hivi na hivi.
Akasema okay, hakuna shida, uende nyumbani. Baada ya siku kadhaa pesa zako zitakuja, na zikakuja kweli. Na depuis hiyo mwaka hivyo ndio niliendaga nikajifunza kutumika tax na nikaanza kutumika tax, ijapokuwa walio wengi wanadhani pengine nilianza mwaka jana na wengine kwenda wanadanganyana huko sijui nini na nini, ni kampeni tu, tunaelewa hali ya nilianzaga toka 2020.
Kampeni. Na 20.
Yeah.
Okay.
Yeah. Unaona ile mwaka, kuna mwaka watu walikuwa wanadanganywa, utapata 19,000 kile kipindi cha corona nini na nini na nini ya ndio kipindi chenye nilianzaga.
Ya corona kile. Okay.
Yep.
Inakuwa ni tax prepare na kipindi matatizo yanapojitokeza kwa yule mtu anakuja.
Yeah, kawaida ule mtu akileta ile barua, mfano sijui kwa wengine, kwa ofisi yetu sisi hapa ile hatuchukulii kama ni shida ya mteja, tunachukulia ni shida yetu.
Okay.
Na ndio maana kama ulisikia matangazo yetu, ukipata shida kama hiyo, kwa bahati nzuri hatujapata kesi yoyote. Ukipata shida kama hiyo, sisi tunakusaidia kuschedule ile appointment kwa IRS. Na siku ya kwenda pale tunakupeleka na interpreter mwenyewe tutalipa sisi, wa kwenda kukusaidia kutafsiri nini lugha.
Lugha.
Alafu ikitokea sasa mfano wanakupeleka kukoti, tunaangalia sasa ili tatizo lilitokana na nini, ni kosa lenye lilitokana na sisi wa prepare au ni wewe ndio ulikuja kutudanganya. Hapo tuna share gharama za kulipa lawyer.
Okay.
Kwa hiyo kama ni kosa yako tunakuweka chini, tunakuonyesha wewe ulidanganya eti huyu mtoto ni mtoto wako. Ndio ile swala ya uncle sasa na nani. Si ulisema huyu mtoto ni mtoto wako? Si ulisema ulikaa naye mnyumba kwa zaidi ya miezi 6? Ndio. Sasa ndio hivi vyenyewe wanauliza, kumbe ulikuwa unatudanganya? Ndio nilikuwa nadanganya. Okay. Tutafanyaje sasa kukusaidia? Tunaangalia kama kwa kukamata lawyer inaomba pesa ngapi, alafu tunaangalia jinsi gani tunaweza tukakusaidia kwa sababu we ni mteja wetu.
Okay.
Tunapenda urudi tena kesho.
Kama wewe ni mtu ambaye labda unajishughulisha na kazi ya kujaziana kwenye masuala ya tax, na kama mteja anakuja hilo swala pokea, kwa sababu umuelezee yule mtu, na kama alivyosema mheshimiwa hapa, kama ni yeye ndio aliwadanganya basi lazima mtaongea, lakini kama ni kosa ambalo labda linaweza likatatuliwa, kwa nini usilifuatilie? Kwa sababu kuna wengi wanasema tu wewe ushapata tu za federal ndio nyingi, achana na za tax, na pale tu wanaomba labda ni kitambulisho kidogo.
Lazima ufuatilie. Hiyo ni vibaya.
Hiyo ni vibaya sana.
Kila senti yenye niliambiliwa kwamba nitapewa ni ya kwangu, ni haki yangu.
Ni ya kwangu kabisa.
Wewe ushalipwa. Yeah. Unaona? Wewe ushalipwa. Haya mambo ya kudanganyana, sijui nipe cash, si nini na nini, uongo tu.
Ndio.
Ni wizi tu.
Ni wizi kabisa.
Unaona? Zinakuwa ni lugha tu za kuvutiana, mara anadanganya, oh, mimi nitakukata tu sasa $50. Lugha tu za kudanganyana, sababu yeye pale atalipa. Alafu kuna wale wenye ile software yenye anani anatumikisha. Kwanza asilimia kubwa ya vijana wetu ni watu ambao wanatumika kwa mgongo wa mtu mwingine. Unasikia?
Ndio.
Sio dependent. Wale na, oh, sio independent. Wale ni dependent. Yaani yeye anafanyiana tax lakini ni kama anamfanyia fulani tax.
Anafanyia fulani tax.
So inabidi kuwa makini sana. Unasikia?
Makini kabisa.
Hacha kuongea lugha ya kutaka kumvutia mtu. Alafu baadaye akija kugundua ukweli anakuona kama we ni mwongo.
Ni mwongo kabisa.
Unamkimbiza. Kuna mama mwingine mwaka jana aliwahi kunilalamikia eti yeye depuis aanze kuenda kufanya tax hajawahi kutozwa pesa hata siku moja.
Hajawahi kutozwa.
Eti anaendaga kufanya ni bure tu. Hata uende kwa hizi zenyewe wanaita ni ofisi za serikali, kuna pesa zenyewe wanakata.
Za serikali.
Unasikia? Wanasema ule mtu ni volunteer. Sawa, lakini za software inakata pesa ngapi? Unasikia? New York State kufaile ile electronic ni ngapi? Ile electronic signature ni ngapi? Zote zinakatwa kwa refund yako.
Okay.
Unasikia? Na ndio maana ile mambo ya ukija kufanya tax naandika 3000 cents, bwana, hizo ndio zenyewe utapata. Hapana. Hapa kwetu tunakuweka hapa, unakaa kwenye kiti na sisi hapo tunaangalia sisi wote ku kompyuta ku.
Hivi kwa nini mtu anajua hivi nafanya hii kazi lakini labda kuna siku Itakuja kugundulika kwamba kumbe nilikuwa nafanyiziana kwa mabaya, kama mtu anayefanya hii kazi ya kujaza. Mfano mtu anasema sema mimi sitakuomba pesa, nitakujazia tu, lakini kumbe kuna kazi anayoifanya. Kwa nini tu asikwambia aseme kuna pesa ambazo huwa tunazipewa kule kwa kazi ile tunayoifanya, lakini hata kwa wengine anazikata hivyo, hata kuambia. Cha ajabu tena anakuambia sema sasa nilipe za keshi, mfano 200, mfano huku kama amekata 200 tena amekuomba 200, maana yake ni kama vile amechukua dola 400 na zaidi ya
400 na zaidi ya hapo, si 400. Wewe unaona 400 sababu yeye amelipwa 200 na ukampa 200 ingine ya cash, lakini kuna pesa zingine zenye lazima software, wale ni watu ambao ile ni business. Kama niko na software yangu mimi, ukiitumikisha lazima ulipie. Kwanza kwa kununua utalipa pesa we kama prepare, alafu tena kufaili zile tax, kwa kila tax kukua asilimia kidogo zenye nazikata kule za software. Na mimi naye tena nalipa tena na kuna ni kwa IRS. Unasikia? So mimi si walaumu na hatusemi sisi ni malaika kila kitu. Hapana. Binadamu ni binadamu tu.
Ndio.
Unaweza danganyika kwa hii njia na mwingine akadanganyika kwa hii njia. Mimi si walaumu kwa upande mmoja, lakini pia kwa upande mwingine naweza nikasema sio vizuri. Kwa upande mmoja ni kosa, kwa sababu umemwambia mtu akupe cash huku kumbe tena unalipwa pesa zingine. Lakini kwa upande mwingine ni vizuri, kwa sababu kuna sehemu moja mu Biblia inasema eti watu wangu wanakufa kwa sababu ya kufanya nini?
Watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa.
Wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
Kukosa maarifa.
Yeah. Unaona hapa wewe ukija kwenye niko nikikwambia sisi tuko tunatoza $300, hautakuja kufanya kazi na ni tax kwenye niko. Utaenda pale kwenye ule ambilio eti unalipa sasa $50.
150, yeah.
Kumbe kule sasa umeenda kutoa ni 450 bila kujua.
Nini, yeah. 450, yeah.
Asilimia kubwa ya watu ambao wanaomba pesa za cash, kwanza anaomba kwa sababu hana uhakika kama wewe utapewa refund yako, na hapendi kupoteza ule muda wake bure.
Ile muda wake. Okay.
Niache kwanza yangu cash hapa ilipe muda wangu. Wengine anafanya hivyo juu ya wizi tu, ile yenyewe Waingereza wanasema amefanya intentionally, yani alifanya ile kwa makusudi kabisa.
Ya wizi tu. Pesa, watu hawariziki na pesa. Kwa makusudio ya.
Unaona? Kwa hiyo asilimia kubwa ya prepare wanaongea lugha nzuri kiwango kidogo juu ya kukuvutia uje, na ndo maana akifanya hivyo hataki wewe uone kompyuta yake juu usione ni nini chenye kimenani.
Ya kukuvutia kompyuta yake. Tuambieni ukweli jamani, tuambieni ukweli jamani.
Yeah, so kitu ambacho tunashauria wanajamii ni hivi. Kama Damasi amekwambia umepata 8,600, lakini pesa zako zote jumla ilikuwa ni 9,000. Nikikwambia pesa zako zote jumla ni 9,000, kwa wale ambao wako na simu za Android au kwa wale ambao wana simu za iPhone, download app ambayo inaitwa IRS to go. Hata kama hujui, yes, IRS to go.
IRS to go.
Unaona eh? Ile IRS to go, ukiona tu tax yako inaanza soma eti tax yako ilikuwa accepted and it is being processed, ina maana hivyo tax yako imekubaliwa na imeingizwa kwenye mchakato wa kushughulikiwa. So IRS to go hii hapa. Unaona? Unaona hapo ukiingiza information zako yes, Yeah.
IRS to go. Okay.
Unaona? Unasema mfano tax unataka kuangalia nani rekodi zako za tax gani ya 2024. Unaingiza hapo 2024, unaingiza social security hapo yako hapo. Unasema hapa filing status yako. Je, uko single lakini uliclaim watoto wawili, ina maana uko head of household. Unaweka hapo amount hapo. Sasa ndio unaweka zile pesa zenye nilikwambia. Mfano kama nilikwambia pesa zako jumla ilikuwa ni 9,000, unaweka hapa 9,000. Usiweke tu hizi zenye ziliingia kunini kwa account yako.
Kwa account ya.
Uweka ile 9,000 na ukiklik hapa get status itakuonyesha pesa zako zilishalipwa tarehe fulani mfano, au pesa zako tax yako tulishaipokea lakini tukingali naifanyia nini?
Mambo kazi.
Tukingali naifanyia kazi. Au tax yako hatuna nayo kabisa. Ina maana hapo kuna Kuna manani, kuna vitu hapo ya.
Ndio muhimu kuwa na washauri wazuri kabisa tu, tutajua mambo mengi ya tax. Nashukuru sana, nafurahi sana kama na ndio muhimu kuwa na wanaharakati ndani ya Ya jamii, kwa sababu tunataka kujifunza sote, sio kwamba labda haya ni mambo tunayafanya kwa sababu ambazo sizo za msingi, tunafanya kwa ili kila mtu apate kujua hivi.
Ya jamii.
Na kuna swala lingine ambalo labda tulitaka tulijue zaidi. Kuna wale ma tax preparer ambao tunasikia anaweza akakujazia, lakini yeye kweli anaweza akakuomba account number yako ile ya benki, yeye kujaza, lakini kumbe yeye anachukua ile nani yake namba ya benki, yeye anaenda kutia, alafu pesa zinaingia kwanza Kwake, alafu tena yeye tena njoo anako hapo, sijui kama hiyo point ina uhakika wote.
Kwake. Ndio, hiyo ina uhakika wowote na inajulikana kisheria.
Oh.
Ya,
Inajulikana kisheria.
Inajulikana kisheria, eh? Kuna vitu moja au mbili vyenye tutaeleweshana. Kuna wale ambao wanafanya hivyo juu ya wizi. Wewe uko na soft, ulinunua software ukaniambia, "Damasi, mie siko huko New York, wewe jitahidi sana uanze kufanya tax huko, nitakuandaa sijui nini na nini na nini." Sawa, hakuna shida. Sasa mi nafanya tax huko, namfanyia mtu vizuri sana kabisa, lakini wakati nafika sasa kwa ofisi yetu kule, ofisi naona sisi tunaweza profiter kufanya ma vitu vitu hiyo na tukapata pesa za mingi. Yeah. So wanaenda pale wanajaza mizigo, maji, nini na nini na nini. Mimi nilikuambia nani yako, refund yako ni 12,000.
12,000.
Alafu kule inaenda onekana eti ulipewa 15,000. Watakachokifanya hapo sasa, wata save ile copy yenye ilitoka original kwa huyu preparer mwenyewe mlikuwa naye, wanaisave pembeni, alafu wenyewe watakuwa na kopi yao yenyewe watatuma kwa IRS ya hizo zote pesa. Zile pesa zile hawatapeleka account benki yako kule, itabidi zile pesa ziingie kwa account benki yao, na wanajua kabisa pesa za Damasi zilishaingia, so wanaenda kwa ile original file sasa. Damasi tulimwambia atapata ngapi? Tulimwambia atapata 12,000. Wanakamata sasa zile 12,000 wana withdraw mwa account yako, au wanakutumia sheki ya 12,000. Kumbe huku wenyewe waishabaki na faida ya ngapi? Ya 3,000 zingine, pamoja na zile zenye ulikatwa kwanza kwa hiyo 12,000. Wakati wanakuprintia ile kopi, pitia kila kopi, uangalie pesa zenye ulitakiwa kupewa par rapport ya pesa zenye ulipata. Au ukitaka kwa uhakika zaidi ni IRS to go.
IRS to go. Okay, hakuna shida.
Haina shida. Unaona, eh?
Okay.
Ya, ku IRS to go, s'il vous plaît, kama nilikwambia utapata 12,000 kabla mimi sijakata ile malipo yangu, ni hizo 12,000 zenye utaenda andika kule na utaona zinakuja pale.
Okay, kabisa.
Status yako itakuja kabisa na kila kitu.
Maanake kumbe pamoja na wino kuna umuhimu wa watu kupata hizo baada ya kumaliza.
Copy, yes. Wewe unajua hapa huwezi nunua nyumba kama una copy ya tax yako, unless uwe na cash.
Hauna
Unaona? Mtoto akienda kwa masomo lazima watahitaji ile nani ya copy ya 1040 ya wazazi wake ili waangalie ni kiwango cha pesa gani chenye wazazi wanaingiza, alafu yeye anaweza kupewa ile msaada ya government pesa ngapi. Wanacalculate kupitia nini, kiwango cha pesa zenye wazazi waliingiza.
Okay.
Yeah.
Kumbe ndugu mtazamaji ambaye labda unakwenda kujaza hiyo tax kwa yule ambaye labda atakwenda kujazia, ikikupendeza aidha ikikubidi, unaweza ukahitaji baada ya wewe kutumia yale mambo, unaweza ukanitumia hata mu PDF zile kopi, labda unaweza ukaangalia mambo yako yote, kwa sababu kuna karatasi ambazo tena kila tunayoongea naye anasema zina umuhimu hasa kwa wanafunzi hapo anapotaka sasa kuanza kuingia kwenye Mnasema college, college?
Ndio. Yeah, college.
College.
Yeah.
Kwa hiyo kuna karatasi ambazo labda zinahitajika hizo za nani?
Yeah.
Ya, lakini kwa sababu tax ni nyingi, labda anaweza kaomba, huwa wanaomba nani karatasi ya kila tax aidha yoyote.
No, wanaangaliaga zaidi sana miaka 2 iliyopita, yeah.
Miaka 2 ambayo Okay, asante sana. Labda tumalize kipindi chetu labda kwa mambo wanasible tu Okay.
Na kuna muda mwingine wana cible mwaka fulani. Yeah, IRS.
Labda tuende tunamaliza kipindi chetu, labda tusiwachoshe, lakini hii ni mambo muhimu sana. Sisi yani hapa tupo kabisa.
Yeah.
Kuna utofauti gani wa mtu labda anaweza kuwa na watoto 4 aidha hata 5, lakini yeye anasema aseme, mimi sita hapana watoto wangu na wote mimi nitawajaza, akiwa akizani labda wale watoto wote 5 watamuongezea kabisa pesa nyingi.
Nitajaza.
Hilo swala linakuaje?
Na ndio maana niliandika hapa sababu na hiki kitu nacho tukiongelee ni kitu kingine ambacho kinaleta mkanganyiko sana kwenye jamii, alafu nasababisha watu hata kama mlikuwa mnaheshimiana mnaanza kuonana vibaya nini.
Kama vibaya kabisa.
Ya swala ni hivi, kuna kitu kinaitwa child tax credit.
Child tax credit.
Credit. Yes, ndio hizo pesa zenyewe unasikia eti pesa za watoto, pesa za watoto zinatusaidia sana ya sababu ukiangalia unaweza kuwa kama jinsi nilisema mbele, unaweza kuwa ulitumikia kiwango fulani, lakini ikaonekana ukulipa tax ya kufaa yenye itakusaidia sasa kuja kukava hiyo deni hapo ni zile child tax credit.
Ah.
Unasikia? So sisi kuna watu ambao wanasema eti kila mtoto anapewaga 3,000,
3,000.
lakini kisheria ni 2,200, dala 2,200 kwa kichwa cha mtoto.
2,200.
Lakini sasa si kila mtoto ana qualify. Kwanza anatakiwa awe na umri chini ya miaka 17. Hicho ni kipengele cha kwanza kabisa. Alafu awe aliishi na wewe sehemu moja kwa zaidi ya miezi 6 kwa ule mwaka wa tax. Mfano hivi tuko 2026, tuko tunafanya tax ya 2025.
Ndio. Ya 2025 ya.
Unaona? Muliishi na huyo mtoto miezi ngapi pamoja? Unasikia?
Ndio, nasikia.
Hapo mtoto ataqualify kwa hiyo child tax credit.
Okay.
Na kitu kingine si kwamba wanaangalia sababu uko na idadi ya watoto, wanacompare na income yenyewe uliingiza.
Okay.
Mwaka jana niliwahi kupata kesi, si kesi kwa sababu hakunishtaki, lakini jinsi niliangalia tendance ya ule mtu, kama nisingekamata ile nani hekima, tungejibiana vibaya kwa sababu ya kitu chenye ajui tu.
Ndio.
Yeye alitumikia 2,500 kwa mwaka mzima. 2,500 ukiweka average ni kama alitumika mwezi mmoja.
Mwezi mmoja kabisa.
So wakati alitumikia 2,500 akaja na watoto tatu, anataka kuwaclaim ku tax yake, akizani kwamba hapa nitaenda kupata 9,000 hivi.
So nimetumikia. Okay, alikuwa nayo mawazo.
Hata kama IRS na kuaga eh?
Hata kama kweli.
Utumikia 2,500 alafu wenyewe wakupe 9,000 kweli kabisa, kwa mahesabu tu kiubinadamu tu ni vitu vyenyewe viendani, unasikia?
9,000 ni kule kutokujua yani.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ile child tax credit ili iweze kukamilika yote na mtoto azipewe, inaendana na kiwango gani cha pesa chenye wewe mzazi ulitumikia, tax ngapi yenye ulilipa, alafu huyu mtoto kwa kuwa muda gani mliishi na huyu mtoto, na je iko na social security?
Ukitumikia pesa ndogo ndio utapata pesa za mingi, ndio wanakwenda na hayo mawazo. Ulitumikia muda gani? Sawa. Kuna social security.
Unasikia? Njo inasababisha sasa mtoto aqualify kuweza kupewa ile child tax credit yote ya kuenea.
Okay.
So alitumikia 2,500, nikamwangalilia tax yake ikaonekana juu iko na watoto tatu atapewa tu 1,800. Nikamwambia kwanza, uko na bahati sana, umetumikia 2,500 alafu unapewa 1,800.
1,800.
Hey,
Ali yeah.
alikasirika. Nikamwambia mzee, mbona naangalia hali yako kama umekasirika sana, unasikia eh? Au nikupe makaratasi yako uende uangalie kwa mtu mwingine.
Mungu wangu. Kwa mtu mwingine.
Nipe karatasi zangu. Tena mtu mwenyewe tunaheshimiana sana, nilielewa tu, nilielewa kwa sababu ya hali alipewa taarifa, lakini hajui ni taratibu gani ambazo zinafikiaga mpaka mtoto akalifie kupewa zile pesa zote za kuenea.
Ajui yale nani, sisi wote tulikuwa tuyajui. Zile pesa zote, okay.
Unaona? Kwa hiyo si kwamba eti nitumikie 4,000 alafu nikienda ku tax return eti IRS ananipa 8,000.
Nitapewa 8,000.
Marekani hapana, haipo hii.
Marekani.
Unasikia, unless niende anza na ingiza ingiza vitu vya bongo, hiki kilifanya hivi, kilifanya hivi, alafu baadaye hivi mwaka huu kuna watu wengi wamepewa karatasi na IRS ya kudaiwa. Kuna watu wanadaiwa hadi 12,000, na unajua IRS anakupa muda, tunapenda hizi pesa zetu tarehe fulani, ikipita hizi tarehe utaanza zilipa na intérêt.
IRS.
Ya njo taratibu za IRS. Kuna watu wengi walipewa mabarua kudaiwa hizo pesa. Kwa sababu gani? Wewe unakuja kwangu unaniambia nikufanyie tax, nakwambia kwa umepata tu 4,000, njoo haki yako hiyo. 4,000 tu?
4,000 tu?
Hapana bwana, hakuna mwenye unaweza nani? Unasikia? Kwanza hivi nataka kuambia kwa tax preparer, mtu akikuambia kwamba umjazie vitu vya uongo, msainishe karatasi, sababu na sisi tunafanyiwaga audit na IRS. Ya wanakujaga bila kukuaga. Hapa njoo kwa Damasi, ndio ya tulipata ripoti eti na wewe unafanyaga tax, ndio nafanyaga tax.
Ndio.
Tuangalie ile PTIN yako, wengine wanaitaga PTIN yako, namba yangu hii. Kuna ile namba ya kuruhusiwa kufaili nani electronic ma ni ingine namba, alafu kuna namba mfano kama New York State, kama ile firm yenu haina hiyo namba, hamwezi ruhusiwa kununua software na kujaziana nani.
Ndio.
Unasikia? Okay. Alafu kuna hii tax ya mtu fulani. Unaweza kuambia nini juu ya hii tax? No? Huyo mtu tuingie kwa mafaili yako. Ndio maana inakuwa makini sana. Hakikisha unachunga faili za wateja kwa zaidi ya miaka 3.
Okay.
Na kila kitu ambacho unajua kwamba hii ni reference. Kama ni social security hakikisha iko nayo kumkono. Kama ni license hakikisha iko nayo kumkono. Hapana aseme nitumie photo wala nini na nini, hapana. Photo unaweza kuitumia wakati unajaza.
Ndio.
Lakini wakati sasa unaanza chunga faili yake, mlazimishe lazima vile vitu vyote vionekane hivi physical.
Vije.
Sababu ule mtu wa IRS akija anapenda kuona kila kitu. Anaona copy, ni kweli wewe ndio ulifanya hii copy sijui nini. Hapana eti niko na hiyo copy kusimu, hapana.
Maanake unapiga photocopy.
Lazima ni photocopy kila kitu na niweke hapa.
Okay. It's okay kabisa.
Unasikia?
Yeah, okay.
So wakikuja kukufanyia ile na wakikuja kuku audit, unaonyesha no, huyu mtu aliniambia moja mbili tatu na alisaini hapa kusema vitu vyote vyenye aliniambia ni nini, ni ukweli. Wanaenda kufatana na hiyo. Na kwa sasa hivi niko na shauria watu wa community, tafadhali jamani, muepukane sana kuingiza vitu vya uongo ku nini, sababu hivi chama cha rais wetu mwenyeko madarakani wamepeleka mswada, ndo wanataka ni mswada eh?
Tax. Yeah, mswada bungeni.
Ya, wamepeleka mswada bungeni. Kila mtu mwenye anaiba pesa za federal, kama haujakuwa permanent resident, haujapewa green card, hautapewa hiyo nani, c'est-à-dire anytime utafukuzwaga Marekani. Kama ulishapewa citizen, wananyang'anya ile citizen na wanakudeport. So asilimia kubwa ya watu ambao wanapanaga watoto ni watu ambao wakingali wanakuja hajapewa hata green card. Angalisho sana. Ukijaza tax na haujapewa hata green card, achana na mambo ya kufanya vitu vya fraud kwa IRS.
Ya kujaza jaza Ndio.
Unasikia?
Tuwe makini hapa.
Angalisho sana, usijaze vitu vya uongo uongo juu usipate matatizo na IRS. Itakusababisha usipewe green card, itasababisha wakunyang'anye citizen, itasababisha wakudeport.
Citizen kabisa. Ndio.
Unaelewa hicho kitu?
Naelewa kabisa.
Kuna wale ambao akingali anakuja hakufanyaga kazi kabisa, lakini mtu prepare anamdanganya yeye, naweza kuja, unaweza kuja tu nitakufanyia nini na nini, sawa. Kuna kitu wanajaziwa wale kinaitwa 1099. Angalisho sana, unasikia? Wewe uko unapewa food stamp, Serikali iko na kulipia daycare juu uende kwa masomo ya Kiingereza, alafu huku unakuja kujaza tena 99 eti nilifanya gharama za watoto. Gharama gani?
Na kutumika.
Na ukutumika. Unasikia?
Pesa hizi pesa.
Gharama gani?
Pesa.
Na hujapata green card. Wakipima, yani wakifanya, wakienda tu wanaangukia kufaili yako.
Ukiangukia tu mule.
Utaona Marekani ni chungu sana. Kwa hiyo watu tuwe makini sana, hivi vitu viko vinaenda vinabadilika kila siku, na sheria za IRS zinabadilikaga kila siku.
Nchi inabadilika kabisa. Yeah.
Hivi leo tuko msheria yaseme mtoto anapewa ile child tax credit 2200, lakini wanaweza kaa kesho na kupitisha sheria nyingine ukasikia no, tulikupa zile credit zilikuwa za mingi, kwa sheria ya leo unatakiwa kuturudishia hivi.
Rudishie.
Unasikia? Kwa hiyo hata kama ulipata zile pesa usizani eti umemaliza, hapana. Kama kushapita mwaka uhesabu hivyo, bado kuna miaka mingine miwili ya kufanyia uchunguzi.
Miwili kabisa.
Unasikia?
Ndio.
C'est-à-dire kama uliiba mwaka jana, utegemee 2028 inawezekana kuko barua utapewa, chochote kinaweza kikatokea, na kama uko na Mungu wako utapita hivi.
Chochote kinaweza kikajitokea. Ila vile najua tunayo mengi leo kabisa, ndugu mtazamaji.
Yeah. Yep.
Najua tumesikia yaliyo mengi, na wanasema mwenye masikio ya kusikia na asikie, na mwenye moyo wa kukubali na akubali,
Anasikie. Akubali, na mwenye moyo wa kukataa akatae.
akatae.
Ya, si, unaona sisi ambacho tunakifurahia hata kama ukufanya tax hapa kwetu, ukija na matatizo yako ya hivyo, kwanza tunapendaga hizo kesi sana.
Ndio. Ndio.
Juu kwa kila saa unanilipa $200. Kila saa moja yenyewe nitaspendi kwa amend tax yako na kutoza $200. Unasikia? Ili tuitume tena kwa IRS. Unaona?
Na lakini sasa hilo inakuwa ni tatizo kwa wale ambao wanaojazia, kwa sababu kipindi mtu wewe unaujazia kuna tokea tatizo tena unakataa, alafu yule mtu anakuja kwa mwingine lazima umchaji.
Yeah.
Hiyo ni kawaida kabisa, lazima amchajiwe.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu we kama sio mteja wetu, kwa nini tusumbue muda wetu? Ukisema twende kufanyia nani, na ni vizuri ukamate mtu mwenyewe kama ni shida ya IRS, ni vizuri ubebe ule kama sio prepare wako, ubebe mtu mwenyewe anajua ku prepare ile nani tax. Juu kuna kila masomo tu kuko terme zenye kama mtu ni pedagogi wanazisemaga wenyewe, wanaelewana, zenye mie mtu wa TA siwezi kuelewa, zenye mie mtu wa commercial siwezi kuelewa.
Wanazisemaga, yeah. Okay. Siwezi nikajua. Ndio, hiyo ni kweli.
Kuna terme za kiganga zenye mie mtu wa commercial sielewi.
Ndio.
Beba mtu mwenyewe unajua hii angalau iko na knowledge fulani, mkujibia anaweza akaangalia kitu gani ajibie ili isikuingize kwenye matatizo.
Akisikia yeye ataelewa tayari, yeah. Ndio, ndugu mtazamaji, najua tumeyaongea mengi na tumeyasikiliza. Tuachane na maneno ya kuambiwa ambiwa. Labda niko na watoto hivi nimetumikia, kwa sababu hiyo taarifa kabisa akasema Marekani ukitumikia pesa ndogo ukitaxe ndio unapata pesa za mingi, lakini kumbe kuna sheria yao tu ya kutumia hizo pesa.
Au ukijaza tu business ya uongo, utapata pesa za juu, ndio utazikula kweli, lakini nyamba nyamba futura futura.
Business ya uongo unapewa ndio utazikula. Utakula kitu ambacho kitakumeza na wewe siku moja.
Yeah. Yep. Na wewe kitakumeza. Na sasa hivi sasa mambo yanaenda kubadilika sana kuliko hata hii miaka yenye tulinani hapo. Na ile swala lenyewe ulisema eti kwa nini account ya ule prepare au ile tax firm njo iende ku faili ya mtu, wakipata zile pesa sasa njo wanazi withdraw kwenye nani account yako. Kuna mfano sisi kuna zile pesa zenye tunakuwa tuna offer wateja wetu zaidi sana hiki kipindi cha Christmas. Tunampa mteja wetu mwenyewe anahitaji, lakini anakuja kwenye tuko anasema mfano nahitaji $2,000, tunampa zile $2,000.
Ndio.
So tukimpa zile $2,000, tukimfanyia tax moja kwa moja zile pesa ilifo zikuje kwenye tuko.
Okay.
Juu sisi hatutachaji pesa za kutax za kukufanyia tax 2,000 zote, hapana. Ikienda sana ni 400.
400.
Unaona? Ikienda sana ni 400, na hapo mimi nalipo kama 200 tu.
Ndio.
Zingine zote zinaenda kwa hizo fees, sijui nini na nini na nini. So tukiona kama huyo alishachukua 2,000 zetu, ilifo zile pesa ziingie kwenye tuko. Tukate haki yetu kwanza ya kukufanyia tax, alafu na zile pesa zetu zenye tulikukopesha tuzitoe, alafu ile rest tunakusukumia pesa zako. Hiyo inakuwa ni nyingine safari.
Na hapa tena amegusia pointi kabisa ingine, labda kwa sababu kuna wengine baada ya kupewa zile karatasi akiona Kumbe ni 400. Kumbe katika hiyo 400 kuna zile fee za serikali, we 200, 200.
Ya, kila kitu kinajidetaye pale.
Tuwe makini katika kusoma kwetu hizo karatasi ili tusibebe labda wengine wanaojaza habari za uongo uongo, kumbe mambo yote yako kule.
Ndio. Ndio. Ni afadhali uende kwa mtu mwenye anakuambia ukweli, mie niko na toa, niko na toza dala 500 na kweli ukakuta amekata zile 500, kuliko kwenda kwa mtu mwenye anakukata hata zaidi ya 1000, lakini alitumia lugha ya kukudanganya eti nilipe tu saa 50 hapa.
Ndio. Sita sasa kante tu. Ni kabla ya kutamatisha, labda kuna neno sasa la mwisho la kuambia jamii na kuwahaga tu, karibu.
Ya, nataka tu kuambia kwamba tunawapenda sana, tusapotiane sisi kwa sisi. Unaona, kuna wale wengine ambao wanafikiria pengine fulani naye alianza fanya tax juu ya tamaa ya kupata pesa mingi sijui na ya kutajirika. Hapana, hapa hakuna mwenye anatajirika juu ya tax, hakuna. Lakini pia kitu kingine ni kwamba si kila mtu aliingia juu ya tamaa. Kama mimi niliingia kwa sababu nilijaziwa tax vibaya, yenye nimeingia kwa sababu ya niliyoyapitia.
Ulioyapitia.
Kile kipindi nilikuwa sijanunua nyumba, sijui kabisa mambo ya nani ya nyumba, lakini mtu anaenda nijazia juu ya kunivutia nipate pesa za mingi. Baadaye sikutaka kuharibu maisha yangu juu ya kumpendezesha mtu fulani. Ndio maana ilibidi niende kwa IRS mimi mwenyewe nikajiexplique kila kitu na nikapewa ile haki yangu. Unaona? Sasa ufikirie kama angekuwa ni mtu mwenyewe hajui kuongea Kiingereza, hajui hata schedule appointment nini, hajui kama ataenda kujitetea kitu gani kule kwa IRS.
Ndio.
Unasikia? IRS wakigundua kwamba ulifanya fraud, wakikuonea huruma wanakuambia turudishe pesa zetu, lakini kabisa inakuwa ni kufungwa miaka 5, na hizo pesa kama ukufungwa zaidi ya miezi 6 utafungiwa miaka 5 bila kufanya tax.
Ndio. Bila kufanya tax.
Na kuna watu hapa tunawajua waliwahi kufanya miaka 5 bila kufanya tax juu ya kosa kama hizo. Anafanya kazi kila mwaka lakini hafanyi tax return.
Afanye tax Mungu.
Unasikia? Au unaweza kupigwa vyote, unapigwa hiyo fine na una nani, unafungiwa na hiyo miaka 5 na hata miezi 6 unaweza ukafungwa.
Nenda fungwa kidogo kidogo.
Unasikia? Kwa hiyo tunawashauria kwamba waje kutusapoti. Sisi ni watoto wao, Ferezima tunajuana, kitu kizuri tunajuana hapa, japokuwa kuna wengine ambao wana tabia ya kwenda wanaharibiana majina eh? Ya akifika hapa ajue iko sehemu salama kabisa.
Ndio.
Ya hakuna kitu chenye na
Anayetaka kujaza labda sasa atapata ofisi yenu wapi?
ofisi yetu nina maduka mawili pale.
Maduka mawili.
Ya mara nakuwa mwa ile duka ya chakula, mara nakuwa kwa ile duka ya nani ya nani ya vitu vya ndani. Ni namba 83 83 83 Grant Street.
83 83, okay. 83.
Ya 83 Grant Street pale Buffalo.
Kwanza najua, yeah, 83, yes.
Ya Grant pale Buffalo, na zip code yetu ni 14213.
Ndio.
Unaona pale njo kwenye kuko ofisi zetu. Muda mwingine kama nimechoka na kuaga nyumbani, na naambiaga watu kabisa kwamba kwa muda fulani unaweza kunikuta nyumbani juu tutumike taksi yako, haina shida sana. Lakini huko njo kwenye nashindaga mara nyingi sana huko dukani.
Ni heri kula chakula cha sombe na usalama kuliko ng'ombe mnono na chuki.
Ndio. Kuliko ng'ombe mnono na chuki. Yep.
Umesikia huko?
Aha. Ya, asante sana.
Sawa ndugu mtazamaji, tumeshukuru sana kwa kutenga muda wako kwa kufuatilia kipindi hiki, na utaendelea kuhabarika zaidi, na tunakaribisha wachungaji, unapokuwa na mada yako labda unataka uiongelee kupitia Didas TV, mwanajamii yeyote yule wa Buffalo, kama unayo mada yoyote, point yoyote muhimu, kama unavyo biashara vyako ambavyo labda unataka uvitangaze kupitia Didas TV, kama hata kuna historia ambayo labda unataka uje kuiongelea, Didas TV nakaribisha kila mtu.
Ya, na wa subscribe kwa ile nani, tusupport kijana wetu eh.
Tukutakie na subscribe. Yeah.
Unaona hivi Minnesota wa Somalia wamepata shida kule ya wenyewe ile, napenda wale watu sana.
Amepata shida sana.
Wa Somalia Hata kama wakuhusika sijui yale mambo ya fraud ni wachache tu walifanyaga vitu kama Na fraud inafanyika sehemu zote zile, lakini hawakuichukulia kama ni shida la Didasi, la mwanaharakati, la Dabasi.
Walifanyaka yale mambo, yes.
No, walisema yani hii ni shida ya nini, ya community yetu yote.
Yetu.
Unasikia?
Ndio.
Kwa hiyo tusapotiane sisi kwa sisi. Kufanikisha kwa mtu si heshima yake tu pekee, ni heshima ya jamii nzima.
Asante sana.
Asante.